So umeona mazungumzo yangu na mubaba ambaye tulimpelekea dada akawa anamtaka. Mazungumzo yangu ilibidi yaende hivyo ili kuweza kung'amua kama hicho madai ya dada yalikuwa ni ya kweli au sio kweli, kutokana na kwamba dada hakuwa na ushahidi. Nilimuuliza, vipi sasa una ushahidi? Yeye amekutumia message au kulikuwa na mrekodi wakati anakutongoza na kuambia hivyo vitu? Dada hana ushahidi wowote. Okay, kwa hiyo inabidi utafute namna ambayo utaongea ili, yani otherwise ukisema unaongea kwa namna ile nyingine ya kiharakati, mtu atakwambia niletee ushahidi, na dada ameshakwambia hana ushahidi. Kwa hiyo inabaki hapo mnaonekana wote kama wajinga. Lakini kwa namna nyingine ambayo ni friendly, then mtu ana hata kama direct moja kwa moja hanini, lakini you can see kwamba kulikuwa na kitu kama hicho. Sasa mimi nachotaka kusema kwenye hii video, nataka ni washauri wa baba wa aina hiyo. Ya, najua wako wengi sana, kwa sababu malalamiko yamekuwa ni mengi kwa wanawake. Kuna wanawake kabisa wanatuambiaga, jamani, mimi naomba uniletee dada ambaye ni mweusi, dada ambaye hana makalio, dada ambaye ni mbaya mbaya, dada ambaye hana shepu, dada ambaye yani jamani, yani unasema jamani, hata ulete hata yani kama mtu ana tabia hizo za kihuni, za uasherati, uzinzi, haijalishi, yani haijalishi jamani. Sisi wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu jamani, hamna dada mbaya, hamna, yani hamna dada mbaya. Kinachohitajika ni wewe mwanamke. Yani kwanza ushauri kwa wanawake, ndugu yangu, kama hauko na mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, uko in trouble. Kama uko na shetani, uko kwenye shida, uko kwenye shida. Hakuna cha dada mwenye kalio, mwenye shepu, mwenye sura nyeupe, nyeusi, ya rangi gani, ya kijani, ya bluu, ya njano, hakuna. Kama una mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu ni simple, kutenda matendo yanayompendeza Mungu. Matendo yanayompendeza Mungu yani always yatampendeza mwanadamu. Na kuhakikishia, wanaume wote wanaojiheshimu, chunguza, ni wanaume ambao wana hofu na Mungu sana sana, ndio wanaojiheshimu, wanawaheshimu wake zao, familia zao. Na kuna wadada wanapitaga kwenda kwenye hizo nyumba za wanaume wanaojiheshimu, wakianza kuonyesha onyesha makucha yao, wanavaa vitu havieleweki, wanajichetua chetua, mara hawajavaa nguo za ndani, wanajitikisa tikisa. Hawa baba wenyewe wanasema hapana, huyu dada kuna kitu anatafuta, hajaja kwenye kazi za ndani. Wapo wa hivyo. Maana na wadada nao wapo wenye tabia zao. Kama mnakumbuka ile video ya mdada ambaye alivyoenda tu akaona yeye mume si huyu, akajichanganya. Yule alisema kwamba alifiwa. Right? Sasa huyu dada wa sasa hivi, huyu ni dada ambaye amepata malezi mazuri, ni miongoni mwa wale wadada ambao hawataki kuishi kwa kutumia miili yao. Kwa hiyo alipokutana na majaribu hayo akasema no, kilichonileta hapa ni kazi na sio mambo mengine. Wadada wa hivyo yani big up sana, big up sana. Yeah? So ushauri kwa wanawake ndio hivyo, usihangaike na wadada, usikimbizane na wadada, kimbizana na mume wako. Na kwa nini sijui uko na huyo mwanaume kwanza, why? Manake ukijua, yani ili sisi tuwe na peace of mind. Ukitaka peace of mind, tafuta mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Lakini tumefundishwa kutafuta wanaume wenye hela, na hizo hela ndio wanazotumia sasa kuwa abuse vibaya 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 vibaya. Nambari moja, ukiona mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, money will come, kwa sababu Mungu ndio ana kila kitu. Mungu ana dunia tunayoiona, mbingu na dunia zote kaumba yeye. Sasa kama mtu kweli ana hofu ya Mungu sawa sawa, anamjua Mungu wake, kwa nini mkose hela? Hamwezi kukosa. Kwa hiyo wanawake, tafuta mwanaume mwenye hofu ya Mungu nambari moja. Huyo mwanaume anajua kwamba Mungu amempa bustani ya Eden ailime na kuitunza. It means ni mwanaume ambaye atakuwa anapenda kazi, sio mvivu. Kwa sababu kinachofanya watu wakae kwenye umaskini ni uvivu. Ya? Kwa hiyo mwanaume ambaye kweli ana hofu ya Mungu ile yenyewe ni mfanyaji kazi, ni mpambanaji. Na mtu mpambanaji atafanikiwa tu kwa ahadi za Mungu. Mungu ameahidi atabariki kazi za mikono yetu, right? Kwa hiyo wanawake, please, mnaniangushaga sana. Lakini najua ni malezi na makuzi, ndio maana nawaambiaga mje ni wa coach. Mje niwape coaching, mjitambue, mjipende, mjithamini, msikae na mashetani. Mungu mwenyewe alifukuza shetani. Wewe kwa nini unakaa na shetani? Kwa wanaume, hii dunia inaangamia kwa sababu wanaume ambao mlipewa nafasi ya kutuongoza. Sisi ni wa viongozi wenza, right? Sisi ni wasaidizi. Ndio maana mimi huwaga nasema wewe ni msaidizi katika, mimi ni msaidizi katika kila ambacho unakifanya. Mimi ni msaidizi wako. Ukiwa ni mfanyabiashara, mimi ni msaidizi wako katika biashara. Ukiwa ni Katika kila eneo, right? Yani mimi ni msaidizi. So unapaswa mwanaume ya kwenye business. Ndio maana nasemaga kwenye kazi za nyumbani tunasaidiana, ya? Kama unataka tuzifanye sisi wenyewe, usiniambie mimi ndio nifanye mwenyewe. Tunafanya wote kazi za nyumbani, tunashirikiana. Na it's normal. Watu ambao wamejielewa, yani watu ambao wametumia akili zao. Unajua kuna kutumia akili alafu kuna kutumia ya kuto kutumia akili. Anyway, ngoja niwe hivyo maana kuna kutumia akili. Kwa wale ambao wanatumia akili ambazo Mungu ametupa sawa sawa, I say wako level za juu kabisa. Wanashirikiana kwenye kila kitu, either wanafanya wenyewe au wana haya watu wanawasaidia. Lakini wale ambao wanakandamiza, yani wana zile tabia za ukandamizaji, kazi ambazo hazina maslahi atamsukuma huko mwenzake. Sasa huo sio usaidizi ambao Mungu wetu alikuwa anakusudia. Usaidizi ni kwamba sisi tutasaidiana. Yaani mimi niko hapo kukusaidia kwenye level tofauti tofauti. Usinichagulie tu ile ambayo haina maslahi na wewe. Hapana. Kwamba eti tunaoana alafu baada ya muda wewe umefika mbali sana kimaendeleo alafu mimi niko nyuma. Hapana, hapo Mungu hayupo. Alafu uko mbali sana kimaendeleo ni wewe. Kila kitu umeandikwa kwa majina yako. Ukitoweka tu mimi sijulikani, nafukuzwa na ukoo wenu na kila kitu chenu. Hakuna Mungu hapo. Kwa hiyo kwa mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu, kwanza tunakuwa pamoja kiuchumi, tunakuwa pamoja kiupeo, tunakuwa pamoja kwenye shughuli zingine ambazo zinatukabili, tunashirikiana, tunagawana, tunasaidiana, right? So hiyo ndio, that is me. Yani hiyo ndio kitu ambacho I believe kwa namna ambavyo nimestudy neno la Mungu na kanuni za kwenye Biblia. Huo ndio msingi kabisa wa sisi kama yani mume na mke tunapaswa kuishi kwa kushirikiana. Ndio maana ikawa sisi ni mwili mmoja, sio wawili tena. Alright? Sasa wanaume sasa wakatuchagulia kwanza makazi ambayo hayana maslahi ili waweze kutucontrol vizuri. Wakishakuwa wao wamefanikiwa, sasa waanze kufanya uasherati, waanze kufanya umalaya, uzinzi wa kila namna. Wanawake mnajua, mko kwenye hizo ndoa, mnajua sasa hivi mnayoyapitia. Kwa wale wanaume ambao wamefanikiwa fanikiwa kidogo tu, na nyie mko nyuma bado mnaendelea kuwapikia, kuwafulia na nini, muda wenu mnautumia kwenye kazi ambazo hazina tija, lakini wao wako huko wanafanya biashara, wewe una support kwenye majukumu ya nyumbani, yeye anaenda kwenye shughuli za kiuchumi. Lakini sasa hizo ndio amegeuza kuwa fimbo kwako. Umalaya ndio yeye, ukahaba ndio yeye, yani ushenzi wa kila namna, ufirauni wa kila namna anafanya yeye. Wanaume, nendeni mkasome Kumbukumbu la Torati ya kwamba namba 28, sura ya 28, ili uweze kujua baraka za utiifu na laana za wale ambao hawatii. Yaani sijui niwaambieje, dunia hii inaangamia kwa sababu ya wanaume wamekosa maarifa ya kimungu ya namna ya kuwa viongozi wenye hofu ya Mungu, wanaofanya matendo ya haki ya kwa familia zao, kwa jamii zao. Ya wanaume ambao wana hofu ya Mungu wanafanya matendo ya haki, hawawezi kulala na wafanyakazi wao wa nyumbani, ili hali ni watu ambao wanategemewa kama viongozi kwenye jamii zetu. Ya hata kama hana mke, hata kama una mke, wewe ni kiongozi kwenye jamii. As long as wewe you are a man, kama wewe ni mwanaume, wewe ni kiongozi. Labda una biashara au umeajiriwa, wewe pale ni kiongozi, unatakiwa kuongoza watu ambao uko nao, watoto wa watu, watoto wa unaokutana nao, wewe unatakiwa uwaguide, wewe unatakiwa uwalinde. Wewe you are a leader, wewe you are a protector, you are a leader. Sio tu unamprotect mke wako, hata wanawake ambao wanakuzunguka. Don't tongoza tongoza ring. Usiwatongoze tongoze ovyo. Wewe usiwaangalie kama makahaba. Kila mwanamke anayekupitia unamtongoza tongoza. No. Kama unaye mke wako mmoja, tulia naye. Hao wengine wote unaokutana nao ni dada zako. Walinde. Vaa nafasi yako ya wanaume as a leader and protector. Yeah? Kwa hiyo hicho ndio kinawaangusha wanaume wengi. Now you know why? Because you are ignorant. Yeah? Ignorance yako ndio inakuangusha. Una akili ya ujinga. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa, na mliambiwa muishi kwa akili, but hautaki kutumia akili, unatumia nguvu zako zingine za huko. Kwa hiyo matokeo yake unafanya mambo ya kijinga jinga, upumbavu upumbavu. Ndio maana sasa hivi tuna masingo madha kibao. Kwa sababu gani? Wanaume wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao, na wanawake wameshaambiwa kaeni nao kwa akili. Hutaki kukaa kwa akili, hawezi kuendelea kukaa. Mwanamke hawezi kukaa na mwanaume ambaye hana akili. Yeah? Sio wa mwenye hela, mwenye akili, kwa sababu Biblia inaelekeza kabisa, kaeni na wake zenu kwa akili. Sasa lazima ili uweze kufanikiwa kukaa vizuri na kusimama kwenye nafasi yako kama mwanaume, my friend, tafuta akili, akili za neno la Mungu.
Za neno la Mungu, sio za mila na tamaduni, neno.